Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukaangalie top 10 ya mataifa yenye uchumi mkubwa na yaliyoendelea zaidi barani Afrika. Tukaone hayo mataifa kwa vigezo vikiwemo vya ukubwa wa uchumi yani GDP, ukubwa, uwezo wa kununua yani PPP, lakini pia maendeleo kiujumla ya vitu na watu kielimu, lakini pia miundombinu, huduma za kijamii kama umeme, maji na barabara. Na namba 10 inaanzwa na nchi yetu ya Tanzania. Miaka miwili nyuma nchi ya Tanzania haikuwa kwenye top 10, lakini sasa baada ya kuboreshwa miundombinu na kila kitu imeingia kwenye top 10. Ni moja ya nchi inayopokea watalii wengi sana barani Afrika ikiwa na miundombinu ya kutosha. Viongozi wa hivi karibuni wamebahatika kubadilisha barabara, miundombinu, huduma za kijamii, umeme, maji vimekuwa vya kutosheleza na kufanya watu kuwa na maisha yanayoridhisha kuona kama wameendelea. Hebu tuingie namba 9. Namba 9 ni nchi ya Ghana. Ghana ikiwa ni nchi inayopatikana Afrika ya Magharibi, imejiboresha katika sekta nzima ya miundombinu zikiwemo barabara, reli, lakini pia imejiboresha kwenye utoaji wa huduma za kijamii kama umeme, maji na huduma za afya. Hivyo ndio vigezo vya msingi zaidi, lakini pia GDP yake inaridhisha na ukuaji wa GDP yake yani kiuchumi unaridhisha kweli kweli. Tukiachana na Ghana tunaingia namba 8 ambayo ni Ethiopia. Ikiwa ndiyo makao makuu ya Afrika na ni moja ya nchi 6 barani Afrika zenye kutumia treni za umeme. Ethiopia imejikita sana katika uzalishaji ikiwa iko vizuri katika sekta ya utalii pia. Ethiopia ina majiji mazuri yenye kuvutia, lakini pia ina miundombinu yenye kuridhisha. Ukiondoa jimbo la Tigray ambalo kwa sasa lina migogoro, lakini sehemu nyingi za majiji ya Ethiopia likiwemo jiji la Addis Ababa ile hapa ni zenye kuvutia. Huduma za kijamii kama umeme, maji vinavutia, lakini pia huduma za afya na kila kitu katika nchi ya Ethiopia vinaridhisha kweli kweli ukilinganisha na nchi nyingi za Kiafrika. Tukiacha Ethiopia, namba 7 ni Angola, taifa linalopatikana kusini mwa Afrika. Unaambiwa Angola imejengwa vizuri ikiwa inategemea uchumi wa mafuta. Basi Angola ni moja ya mataifa yaliyoko kusini mwa Afrika ambayo yamejengwa vema sana, ikiwa ni kati ya mataifa ya SADC. Angola ina uchumi mzuri na inakuwa kwa kasi nzuri, lakini zaidi ina miundombinu iliyoboreka, elimu nzuri, ikiwa na moja ya vyuo vikuu vizuri sana barani Afrika, lakini pia huduma za kijamii kama umeme, maji na afya viko vya kutosha. Tuachane na Angola, namba 6 ni jirani yetu Kenya. Ni ukweli usiopingika kwamba linapokuja suala la miundombinu Kenya wameenda mbele zaidi. Mifumo ya treni kama SGR tayari wanaitumia, lakini pia majiji yao yamejengwa vizuri. Lakini pia tukizidi kuangalia katika suala zima la utoaji wa huduma za kijamii, sehemu nyingi katika nchi ya Kenya zimeenda vizuri zaidi. Ijapokuwa kuna sehemu za Kenya ambazo ziko nyuma kuwahi kutokea katika hii dunia mpaka zinashangawa, lakini sehemu nyingine zimeenda mbele. Kuna gap kubwa, disparity, lakini tuwaache. Wanaingia namba 6 Kenya, wako vizuri na jiji la Nairobi, Kisumu, Mombasa ni moja ya majiji yaliyojengwa vizuri yanayoipa credit nchi ya Kenya vizuri kabisa. Tuambie heko Kenya. Kisha namba 5 ni Morocco. Hapa sasa tunaingia kwenye mataifa ambayo kweli yameendelea haswa na hayana wenge. Hayo mengine ya nyuma yameendelea, Kenya, Tanzania, Ethiopia, nani wameendelea, lakini sasa kuanzia hapa Morocco tunaongelea walioendelea kweli kweli. Morocco ni mataifa ya Kiarabu haya ambayo wamejaa Waarabu wengi sana, yamejengwa, yanategemea uchumi wa mafuta kwa kiasi kubwa. Uchumi wa mafuta ndio unaendesha mataifa haya, na ukiingia Morocco nadhani mwenyewe unaweza kuelewa Morocco iko vipi. Treni za umeme zilishafika, mifumo ya barabara, flyover, sijui nini viko, huduma za maji, umeme na nini vyote vipo, miundombinu yote. Ukija vyuo vikuu na elimu viko vimejitosheleza. Namba 4 ni Algeria. Vile vile kama ilivyo Morocco, ni mataifa ya Kiarabu haya tunaendelea. Algeria ikiwa pia imejengeka, ikiwa pia na miji mikubwa, ikiwa pia na utoaji mzuri wa huduma za kijamii, uchumi wake mkubwa unategemea uchimbaji wa mafuta vile vile. Unaambiwa Algeria imejengwa ikajengeka, imewekwa sawa, ikakaa sawa, nayo ikakubali kukaika sawa. Huduma za kijamii kama elimu, maji, umeme, sijui na nini, barabara na nini viko vizuri sana. Kisha tunaingia namba 3. Namba 3 ni Misri.
Hapo nyuma kidogo Misri ilikuwa ndio namba moja, lakini mambo yanabadilika. Kama ambavyo suni Tanzania itambadilikia Kenya, Tanzania itakuwa juu yake. Hebu tizama kitu hiki. Misri anategemea mafuta kwa kiasi kikubwa, lakini mto Nile kilimo kwa kiasi kikubwa sana. Unaambiwa Misri ni moja ya mataifa ambayo yamekuwa na teknolojia kubwa sana na sayansi kubwa sana barani Afrika, lakini uchumi wake mkubwa unabebwa na hivyo vitu vichache. Anakuwa vizuri, lakini pia ana huduma nzuri za kijamii, miundombinu mizuri, almost karibu kila sekta amejitosheleza sana. Ukweli ni huo kwamba Misri ana vyuo vikuu vizuri, ana huduma za maji licha ya kwamba maji yanatoka katika mto Nile tu, lakini pia ana miundombinu kama barabara, reli na kila kitu vimekaa sawa, huduma za afya na nini vimekaa sawa. Namba 2 ni Afrika ya Kusini, South Africa. Afrika ya Kusini, moja ya mataifa yenye watu weusi alafu likawa limeendelea sana ni Afrika ya Kusini, na hakuna katika taifa lenye watu weusi lenye lina teknolojia lililoendelea kuliko Afrika ya Kusini. Kiuchumi Nigeria iko mbali, lakini kiteknolojia na kimaendeleo Afrika Kusini ni exceptional. Hata kimiundombinu Afrika Kusini ni namba nyingine kabisa. Ndio taifa pekee la Afrika ambalo unaweza kusema lina watu weusi alafu limeendelea kwa kiasi kikubwa, likiwa na majiji yaliyojengeka, miundombinu, huduma za afya na kila kitu kikiwa sawa. Watu weusi wengine wanaishi katika hali ya kimasikini sana, lakini wengine wanaishi katika hali ya kitajiri sana, mpaka unasema huu sio mtu mweusi au inakuwaje? Lakini ndio tuzoee kwamba watu weusi wameamka. Afrika Kusini inajulikana kwa uwezo wake wa kiteknolojia, huduma zake za kiafya. Nadhani ukiongelea vyuo vikuu kielimu, Afrika Kusini vinaingia top vingi, lakini pia huduma za afya, maji, umeme na kila kitu. Hawa jamaa kwanza hata umeme wenyewe wanatumia umeme wa nguvu za nyuklia. Kwa hiyo ni level nyingine kabisa. Namba 1 ni Nigeria. Nigeria ni taifa la watu weusi lenye watu wengi zaidi barani Afrika, nadhani hiyo inafahamika. Nigeria imejijenga uchumi wake mkubwa, inategemea mafuta, tofauti na Afrika ya Kusini ambayo inategemea teknolojia za viwanda vya magari na nini, lakini pia inategemea uchimbaji wa madini na utalii. Nigeria wao mafuta ndio kitu kikubwa zaidi wanachokitegemea, na ni katika mataifa yenye watu weusi yanayochimba mafuta zaidi, namba 1 ni Nigeria. Anachimba mafuta, anauza kwa nchi mbalimbali na akina mbeba. Ukuaji wa GDP yake ni mzuri sana na unambeba, lakini miundombinu mizuri kwa sehemu kubwa, majiji yake kama Lagos, Maiduguri, Accra na nini yamekaa vizuri. Sekta nyingi zimeendelea ikiwemo movie, utalii, viwanda, IT wamejengeka pia vizuri. Vijiji vyake vimeibuka. Swala la huduma za kijamii kama hospitali, maji viko vizuri. Umeme, elimu wako vizuri. Katika nchi ambazo zina wasomi wengi, Nigeria ipo kiasi kwamba wamekuwa matapeli sasa, wanakuja kutapeli, utapeli wa kimitandao. Nadhani sehemu nyingi wanasumbua wa Nigeria ni kutokana kwamba wamesoma sana, kwao hawana elimu. Katika haya nikwambie tu, Nigeria, Tanzania, Angola na Ethiopia ndio mataifa yanayokuwa kwa kasi zaidi katika GDP. Kwa hivyo muda si mrefu itakapokuja kutoka listi nyingine utakuta wamepinduana hapo, kama Kenya atapinduliwa, nani atapinduliwa, sababu ya ukuaji wa Tanzania.